Media. Wow.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na KAY Mziwanda, shabiki wa Simba, tunapiga na story kujua vitu vingi sana. K, mambo vipi?
Yaani mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Bwana, tumeona mambo yametaradadi. Hatua ya kwanza tunaenda kuitizama mashindano.
Ya pili.
Hatua ya kwanza tulianza hatua ya awali.
Okay. Awali kwani ni nini?
Tunaenda awali ni kama chekechea vile. Kuna hatua ya awali, preliminary, alafu first round, kweli tikafu wenyewe.
Huo ni uongo bwana. Haya sawa.
Tumeanza tunaenda hatua ya kwanza. Simba dhidi ya Agosti kutoka Angola, Yanga dhidi ya Al Hilali. Tunaenda kutizama ni mchezo wa aina gani kati ya Yanga dhidi ya Al Hilali, kwa sababu mwanzo mlisema CAF wanawapa mechi ama kuna timu zinapewa timu kutokana na level zao. Level ya Al Hilali na Yanga. Yanga ni kipimo sahihi kupewa Al Hilali?
Kwa sehemu ya kujifunza ni kipimo sahihi kwa sababu bado hata wanaendelea kujifunza, hawajafikia huo ukubwa wa hivyo. Kwa hiyo kipimo ambacho wamepewa sasa hivi ni kipimo, wapige mpira. Kipimo ambacho wamepewa sasa hivi ni kipimo at least wataweza kwenda kujipima, lakini kiukweli kabisa ndio mwisho wao. Ndio mwisho wao, hakuna mahali wataenda. Yaani in short ni kwamba watapigwa kama ngoma. Watapigwa nje ndani. Hawaendi sehemu, yani ndio mwisho wao pale. Na mechi ya Simba na nani anacheza?
Agosti kutokea Angola.
Sisi kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua ya makundi ni vitu vya kawaida kwetu, robo final vitu vya kawaida kwetu. Sana sana sisi tunaitaka sana nusu finali. Kwa hiyo sisi kuingia hatua ya makundi sio jambo kubwa sana, wala robo finali sio jambo kubwa sana, ni vitu vya kawaida ambavyo tumeshavizoea. Nusu finali takriban misimu mitatu mfululizo, makundi ndio siseme. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kwa upande wetu naona litakuwa jambo la kawaida, lakini wao sasa shughuli wanayo.
Ukiona Yanga wameingia makundi, unaamini watakuwa wamefaulu kwenye mipango yao ya kuja kuingia kwenye makundi kama ambavyo kiu ya mashabiki?
Hawawezi sasa, wataingia wapi? Hawaingii. Haingii makundi Yanga, haingii. Haingii.
Maneno hayo.
Wewe haingii, anapitia wapi? Njia gani anapitia? Afu akumbuke yeye ni underdog, anaanza nyumbani.
Sio anapompiga mtu tatu bana.
Umeelewa? Wapi tatu ana kikosi cha kumpiga? Ile sio Zalani ile. Ile Al Hilal kaka.
Wenyewe wanasema ndio timu iliyofunga goli nyingi kuliko timu yote kwenye mashindano haya. Unaungana nao?
Hiyo Zalani. Zalani au timu gani Al Hilal?
Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu yote.
Alafu magoli yanaenda wapi? Wao wa shamba mashindano hawaelewi. Yale mashindano yani sisi watu ambao tunaelewa tunajua kwamba hata ukifunga magoli 100, ukifunga magoli 10, wao ni washamba, hawajui vitu kama hivi, umeona? Kwa wao wanaona ajabu, na ndio maana mwanzo ukipita kuna vijio vya kahawa, kwenye magrupu ya WhatsApp wanadanganyana, mfungaji bora atatoka kwetu. Wewe mfungaji bora anatoka kwenu, umemfunga Zalani. Huko wote ni ushamba wao mashindano hayo. Lakini watu wana uzoefu wetu, wana experience yetu, tunajua kwamba hivi vitu havihesabiwi. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi wajipange tu, watuambie msiba watasafirisha ama watazika papa nyumbani.
Ulikuwa unawaambiaje sasa unaposikia wanakisema kwamba Mayele anaenda kuwa mfungaji bora, ana goli 6, mechi inayofuata akifunga moja anaenda goli 10? Kwa hiyo ulikuwa unawaambiaje?
Waache ushamba. Hata hivyo ilikuwa swala laumu kwa sababu sio wazoefu, hawajui chochote, ni wageni pia kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunawakumbusha tu, tunajaribu kuwapa elimu sisi ambao tumefika level za juu kwamba magoli haya hayahesabiwi, hizi ni hatua za awali, hii ni hatua haihesabiwi na nini na nini. Watu wanaanza kuhesabiwa kwenye wakati wa makundi ambao wao wenyewe kufika hawawezi kufika. Kwa hiyo binafsi yangu mimi iko hivyo.
Ibenge anakuja tena Tanzania, lakini anakuja anajua kabisa kwa Mkapa toki mtu. Yaani anakuja kujua kusema kwa Mkapa toki, kaja mara tatu kapoteza zote.
Kacheza na nani?
Dhidi ya Simba, sana anakuja kucheza dhidi ya Yanga.
Sasa Simba ni Simba, afu wao ni wao. Yeye mwenyewe anakuja, anajua anakuja kucheza na nani. Sasa kwa Mkapa hatoki mtu ni kauli ambayo inatumiwa na Simba peke yake. Hivyo yani. Ukiona siku Simba imepoteza kwa Mkapa ni bahati sana, kama ambavyo tulipoteza na Galaxy. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi la kauli hiyo ni ya Simba tu, kwa sababu wao hawakuwahi kushinda mechi yote ya kimataifa ukiwatoa Zalani. Walileta siku ya Mwananchi timu ya kimataifa wakapigwa papa. Mara mbili Zanaco aliwapiga, wale timu nyingine waliocheza nao waliwapiga, wakaja River United wakawapiga tena nje ndani. Kwa hiyo hawakuwahi kushinda mashindano yote ya kimataifa ukitoa Zalani, hakuna timu nyingine ambayo washakuifunga kimataifa.
Lakini Ibenge kabisa anajua kabisa Yanga sasa hivi wanaitaka hatua ya makundi na yeye ndo mwenye njia.
Kwani msimu uliopita walikuwa hawaitaki hatua ya makundi?
Sasa msimu uliopita si unasikia hujasema kwamba kujipanga vizuri, wachezaji wengi walichelewa chelewa.
Nani alichelewa? Mayele hajakuwepo.
Mayele kucheza.
Mayele hajakuwepo. Kwa hiyo msimu uliopita tuseme haya basi, tuseme tuwaambie basi walichelewa, nafasi wanao tena. Siku ya Mwananchi Mayele hajakuwepo.
Alikuwepo.
Walifungwa hawajafungwa?
Walifungwa.
Sasa
Lakini hii ni kwenye mashindano hii wanasema kwamba afe kipa afe beki.
Hawatoboi kwa herufi kubwa, watapigwa kama ngoma.
Kuona Mayele magoli yake atabidi arudishe kwenye ligi hapo.
Sisi hatujui kama atamshia kwenye ligi, atapelekea familia yake, mimi sijui. Kwa hiyo mimi sielewi atapeleka wapi. Kwa hiyo binafsi yangu hawatoki. Yaani in short hawatoki, hawana pa kwenda. Sisi hatuwezi kukubali kucheza uwanja nao mmoja mashindano ya klabu bingwa, tunaelewa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali.
Lakini wakitoka huko wanashuka shirikisho. Kwa hiyo shirikisho huenda ndio kwa level yao, ama pia shirikisho itakuwa ni njia tu ya kurudi nyumbani.
Ni njia tu hiyo, unapita shortcut kama unavyotoka Buguruni unachagua upite ya Ilala ama upite ya Buguruni Malapa.
Kwa hiyo watachagua ipi wapi wapite.
Watachagua ni njia gani saizi ya kupita, lakini hawatoki.
Nimekutana na watu wanasema kwamba kama Yanga ameweza kumfunga Simba na Simba ndio kigogo kule, basi ana uwezo pia wa kufunga hata anayekuja mbele kwa maana ya Al Hilal. Wanaamini kipimo cha kumfunga Simba ndio kipimo sahihi cha kwenda kumfunga Al Hilal.
Kwani Yanga hajamfunga Simba, hajawahi kumfunga Simba kwani mwaka jana? Si alimfunga? Alifika wapi kwani Yanga?
Alitolewa
Sasa yani ligi ni ligi, afu klabu bingwa ni klabu bingwa. Umeelewa? Hata sisi tulimfunga Al Ahly. Umeelewa nyumbani? Akaja AS Vita tukamfunga tena, amempiga nje ndani. Akaja RS Berkane tukamfunga. Ndio bingwa wa kombe la shirikisho Berkane. Akaja
Orlando.
Orlando tukampiga. Kwa hiyo yani wasifananishe club. Ndio maana mimi nakwambia hawa ni washamba, hawajui chochote. Haya mashindano na wenyewe giant wa mashindano ya klabu bingwa Tanzania hii ni Simba Sports Club peke yake. Na ndio maana unaona sisi tukipostiwa na CAF tunapostiwa Kiingereza, wanapostiwa Kiswahili. Wao wanaomba na wanatoa na caption yao kabisa. Ndio maana unaweza kuona tofauti kati ya maji na mafuta.
Kwa hiyo ina maana ile caption ya CAF wanaposti pale ya kumposti Mayele na kumwandikia Kiswahili ni Yanga wanaomba.
Wale wametoa, wameomba, yani wale wameomba wapostiwe na wameomba wameandika na caption yao. Yeah, kwa hiyo tunamsubiri hapa jioni jioni saa 2 tunasubiri admin wetu atuposti tena. Sisi ndo last born wa CAF. Hakuna. Sisi ndo last born wa CAF. CAF wenyewe wasipotuona hawaoni raha.
Lakini sasa ndio kashaongezeka ndugu yako.
Nani?
Si Young Africans na simuona anapostiwa postiwa.
Si hatuna ndugu kama yule.
Lakini naye anapostiwa postiwa.
Kwa kuforce. Si hatuforce. Mpaka wao wenyewe wanasema eti oh, admin wa CAF ni admin wa Simba. Umeona alivyokuwa na matatizo sasa. Sisi admin wa CAF hata hatumjui. Lakini ndio vile kikubwa ni kwamba sisi tayari tumeshajiwekea ngome yetu. Umeelewa? Hata mialiko ikija, CAF hawezi kupeleka klabu nyingine yoyote, ataileta Simba. Na ndio maana mwaliko wa CAF ulipofanyika Arusha, wao hawakupewa mwaliko, wakaanza walivyokuwa washamba wakaanza kuitupia lawama TFF. Wakati TFF hawahusiki na mialiko, au TFF wenyewe wamealikwa na CAF. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo yani wana force tufanane, lakini hatuwezi kufanana nao.
Ni kitu gani ambayo Yanga anatakiwa kujifunza kwa Simba hususan kwenye mashindano haya?
Sidhani kama ana vitu vingi vya kujifunza. Cha kujifunza ni kwamba afikie mafanikio ambayo sisi tumefikia.
Sasa wanafikaje na wanatamani kufika huko?
Hawataki kuna nio sasa kuambiwa. Wao waache tu wanavyoenda, waende wanavyoenda na sisi twende tunavyoenda, tutajua nani atatoka hatua za awali, nani atafika robo finali, nani atafika nusu finali.
Mara papo wananchi wako nusu finali, sema atakuwa hapa kaliki hapa.
Hebu acha kuota ndoto za mchana, ndoto za Alichami hizo, sijui Alichama wenyewe anasema.
Hamna mnaoshindikana chini ya jua lakini.
Kwao litashindikana.
Tumeona Senzo ameposta akasema kwamba anaona nafasi kubwa ya Yanga kusonga mbele, aone kama Al Hilal ni mpinzani mgumu. Ni maneno ya kuwatia hamasa wana Yanga au ni maneno ya kweli kwamba Al Hilal sio mgumu mbele ya Yanga?
Mwaka jana alikuja na kauli yao inasema return of champion, na champion akapigwa hapo nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo watu wanaongea.
Lakini Return of Champion ilikuwa kwenye ligi.
Nasema
Ile Return of Champion ilikuwa kwenye ligi baada
ilikuwa kwenye ligi wapi?
ya simuliambia wamekaa miaka 4, yani mtoto anaanza form 1 mpaka form 4 hajaona Yanga ikichukua ubingwa. Kwa hiyo wamesema
Wao wametoa kauli yao kwa sababu ya mashindano yao klabu bingwa. Ndio pale unapoambiwa kauli haicheze, wanacheza wachezaji. Kwa hiyo alisimama yule mzee, oh, return of champion, tunaenda kufanya mageuzi, mageuzi yapi? Kilichotokea ni kipigo tu. Wapambane, wapambane. Sisi mimi nawaombea, kwanza nawaombea wasitoboe, lakini kikubwa pia nawaombea at least wavuke hii nafasi. At least. Yani at least. Hata nyumbani hata washinda nyumbani wakapigwa ugenini.
Wafunge washinde kwa Mkapa wakafunga. Kwa nini wanataka washinde nyumbani?
Wasilitie taifa aibu, wasifungwe nyumbani. Wakafungwa huko mbali.
Wafanye kama alivyofanya Zahran vile.
Wafanye kama walivyofanya Zaharan tu. Wakafunga huko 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 mbali huko. Wasifungwe hapa nyumbani, at least hapa nyumbani. Na wakitaka wavuke stage hii wafunge goli zaidi ya 3.
Ambazo unaiona trick ya Mayele sasa kuelekea katika mchezo.
Kwenye Al Hilal. Hapo bwana. Tuone kwani mechi ni lini?
Mechi ni tarehe 8.
Mwezi wa 10. Sio mbali. Wiki ijayo tu. Si ndio? Wiki hii hapa inayofuata, si ndio? Haya. Acha tuone, acha inyeshe tuone panapovuja.
Juzi bwana tumemwona Dejan mzungu, lete mzungu. Mlikuwa mnafurahi sana, mlikuwa mna hamu ya kumuona mzungu akiwa anafunga. Sema la, ameimprove sasa hivi mzungu.
Mzungu anafundishwa na Mswahili alafu anafundishwa na mtoto wa Kitanga, Mdigo wa asili kabisa. Kwa hiyo mzungu anafundishwa na Mswahili, lazima aelewe. Sio mzungu tu, wachezaji wengi wameimprove. Chama sasa hivi anakaba, viwango vya wachezaji wengi vimeimprove. Kwa hiyo binafsi yangu mimi mzungu ni mtu ambaye yani mimi ni shabiki wake namba 1. Yani hata washabiki wa Simba wote wamkatae, mimi nitamsupport. Yani nakubali anachokifanya. Yeah.
Sasa K bwana, tumeona Simba amepanga dhidi ya Agosti kutokea kule Angola. Lakini ni kama mmejipa nafasi, mmeona kama Agosti vibonde kwa sababu walifungwa na